Mtazamaji wa DTV, tumefanikishwa kumchukua ndugu yetu huyu tukaenda naye sehemu tu kwa ajili ya kumnyoanyoa na kumnunulia nguo, lakini kikubwa haswa ni kumrudisha nyumbani kwao. Kwa hiyo tunaomba tuendelee kusapoti kwa chochote kitu kile ambacho unaweza kumsapoti kupitia namba simu inapita hapo, mradi tu ndugu yetu aweze kurudi kwao. Akirudi kwao kutahitajika afanye biashara, anatakiwa anunuliwe kule magodoro, apangiwe chumba, na aachiwe pia na pesa ya kutumia, na pia tumwachie hela yote ya mtaji. Kwa hiyo ambao wote tutasapoti kitu chochote itakuwa ni vizuri haswa kwa ajili tu ya kumfanikisha mzee wetu akifika huku aweze kupata pesa ambayo itamfanikisha yeye kuendelea na mambo yake mengine.
Angalia hizo nzuri nzuri.
Toa nguo nzuri za kuondoka nazo. Weka kwenye begi.
Yaani zile ambazo unaona nzuri ziweke tu pembeni alafu unazichagua.
Ndio weka hapo. Kote shapelo kote weka pembeni. Nyuma kule umesemanika nguo.
Wewe unazoanika si nilizitoa. Ndio hizi hapa. Nilianika nyumba lakini nilizitoa. Mama Ngandu, nashukuru kwa kunipokea hapa, nikaa kwa muda mrefu. Naomba sadaka zako Mama Swaumu, Mama Ngandu, nifike safari yangu salama, nikijaliwa kesho naondoka, nifike salama nyumbani ninakokwenda. Mimi jina langu ni Nasoro.
Kwa majina naitwa Veronica Lunyali aka Mama Ngando, niko maeneo ya Tabata Barakuda. Huyu baba kweli tumekaa naye hapa kwa muda wa miaka zaidi ya 13, nilimkuta katika mazingira ambayo sio. Kwa hivyo nimekaa naye kwa miaka yote nilokaa naye. Nashukuru kama hivi alivyopata wahisani wa kumsaidia ambavyo anaondoka nyumbani. Kwa hata mimi mwenyewe binafsi nashukuru, na wote waliomsaidia Mungu awabariki, na mimi namuombea aende salama, afike salama.
Amina.
Nampa baraka zangu zote na pamoja na familia yangu.
Amina.
Kweli tulimzoea na inategemeana na wakati huu, inabidi na yeye vile vile akaangalie alikotoka, ambako alitoka miaka mingi tu, sababu hata mimi mwenyewe binafsi nilikuwa sielewi hata ndugu zake wanakaa wapi. Kwa vile wamepatikana na wafadhili mmepatikana, nashukuru Mungu afike salama, mambo mengine yatafata.
Amina. Amina mama.
Nashukuru.
Mimi kwa jina naitwa Cosmas Michael. Ni mtu hapa pa Tabata Barakuda. Huyu ni ndugu yangu, namwambia kila la heri anapoelekea Japo tumeza naye safari kuanzia toka mlivyomchukua, safari zetu zote tupo pamoja, tumeshirikiana. Naomba ndugu yangu afike salama salimini. Amina.
Jamani, tuko Morogoro stendi hapa jamani, niko na blaza, tumefika hapa. Kama unamuona anko wangu huyu hapa, tuko naye, tunaenda kupanda magari ya nyumbani kwao kabisa huko sehemu moja panaitwa Ulaya. Ndio tunaenda kupanda magari yao Ulaya Kibaoni. Kama unaona mzee wangu yuko hapa, timu nzima ya DTV tumekuja naye hapa, kuanzia tumetoka naye Dar es Salaam mpaka tunakuja naye huku, ili mradi tu afike huku.
Au ni hapo tunapoteremkia pana mahakama hapo ndipo
Una muda gani hujafika hapa Morogoro stendi?
siku huko siku nyingi nyingi kidogo.
Siku nyingi haujaja eh?
Tangu wakati naenda Malaka huku juu huku siku nyingi sana leo.
Mara wapi?
Wakati ulikuwa naenda huku nani, napita tena Mikumi, napita mpaka wanyama, sio huku nilikokwenda, tofauti na huku nilikuwa nakwenda. Naenda Mikumi Uluguruni huku nilikuwa nakwenda huku. Lakini siku nyingi kidogo. Tangu marehemu baba yuko hai na mama yuko hai, natoka kule nakwenda nyumbani.
Siku nyingi.
Alafu nilipoanza
Nimeambiwa miaka 30 umeondoka nyumbani na leo umekanyaga kwenye ardhi ya Morogoro. Ngoja tufike nyumbani sasa. Na kuku tunatakiwa tuchinjiwe, si ndio? Dada akatuambia tutachinjiwa kuku.
sawa.
Na kuku lazima tuchinjiwe. Yaani lazima kieleweke, kitafahamika.
Miaka mingi nimekuja. Kama tukwenda mwisho wa lami.
Bwana kaangalizia buku hapa. Huyu anatuambia gari iko imeshafika. Mbona tu iko wapi? Umesema umenyoa nini?
Uone saluni imenyoa jana.
Umeng'aa. Nani kakunyoa hivi kwanza?
Ya mtu kanyoa kule kule Barakuda.
Evo. Barakuda. Sema umeng'aa sasa, unaonekana handsome kinoma kuliko mara kwanza ulivyokuwa mara kwanza. Hapa ni timu nzima ya DTV, tuko kwenye gari ya Kilosa.
Kuna za kuku 300.
Sehemu moja inaitwa Ulaya.
Kilosa Kibaoni.
Niko hapa na mzee wangu, niko na Adamu Huseni. Hapo tunaenda nyumbani jamani. Hili ndo gari la kwenda nyumbani kwetu. Ni mazingira. Jamani, tumefika hapa ni Kilosa stendi. Safari yetu ilikuwa ni ndefu sana kuja mpaka hapa Kilosa. Kama unaona mazingira ya Kilosa mazuri, lakini hali ya hewa kidogo kuna mvua, kwa naamini tutakapofika kwa kina Nasolo hali ya mvua itakuwa ni kubwa sana, lakini kama unaona mawingu hivyo, lakini hapa ndo Kilosa stendi unapoona kumechangamka hapo vizuri. Kilosa ndo hii, kwa mtu ambaye hapa juu anapaona hapa ni stendi kabisa ya Kilosa. Poko vizuri. Gari ambayo tumekuja nao sisi ni hii hapa. Mzee tumemwacha ndani huko kidogo. Sisi tumeshuka kwa ajili ya kukaa ku. Jamani, hili daraja huko Kilosa hapo. Watu wa Kilosa wakiliangalia hili daraja wanalijua hapa ni wapi. Ni refu, sio siri, ni refu mpaka kule kote ile. Ila niliona daraja zuri babu. Jamani, huu ni muda wa usiku hapa sasa hivi ni saa 1. Na tumefika hapa maeneo ya Ulaya. Hapa ndo Ulaya jamani kwenyewe. Tumeondoka Morogoro saa 7, lakini sasa hivi ndo tunafika Morogoro. Mzee unaenda wapi? Chukua. Mzee naona anaenda pale dukani, sijui anaenda toilet. Lakini jamani hapa ndo tumefika. Tumetoka Morogoro jamani. Tumeondoka Morogoro saa 7 na sasa hivi ni saa 1 za usiku. Sasa hivi ndo tumefika hapa Ulaya. Hapa ndo kwenye Ulaya kunaitwa Ulaya.
Hapa ndo anapoishi ndugu yetu huyu hapa Ulaya hapa. Lakini hapa tunapanda pikipiki na tunaendelea na safari tena nyingine. Kama unaona kumechangamka, kupo vizuri, lakini kikubwa chote ni kumwezesha ndugu yetu tu aweze kufika kwao. Ni muda mrefu sana hajaja hapa, lakini leo amekuja na utakuja hapa tutaongea naye kumuuliza, umepaona ni muda gani umeondoka na kumeweka lami. Wakati tunakuja sisi tuliambiwa ukikuta lami ndio panaitwa Ulaya, lakini unaona kama hii hapa lami imewekwa hapa ndio Ulaya, lami kumewekwa. Kupo vizuri tu kabisa Ulaya hapa, lami kumewekwa. Mzee njoo. Mzee njoo. Adam, pigia basi yule mtu atuelekeze tunaenda wapi. Umeona sasa mzee? Umeona umefika wapi? Unatafuta nini? Tutanunua kingine basi. Nitakununulia hapo kingine. Tulikwambia kumewekwa lami, umepona sasa kumepigwa lami. Jamani, tuko kwenye pikipiki hapa tunaelekea kwa Kidongo. Kama unaona mzee yule kule katangulia. Sasa hivi ni usiku na mvua inanyesha. Kwa ina maana hapa ni safari ya moja kwa moja mpaka kwenda nyumbani. Ni kwao kwa ndugu yetu anaitwa Nasolo na kwao kunaitwa kwa Kidongo. Ndio tunapoelekea huko. Kama unamuona yeye yuko kwenye pikipiki ya mbele kule kabisa. Hapa kakangu.
Hapa Kibaoni.
Kibaoni. Huyu ni nani yako huyu? Huyu nani yako?
Huyu ndio mjomba wangu.
Mjomba. Wanasema mjomba ni mama. Hebu mkumbatie kwanza mjomba kwa kuwa siku nyingi.
Mjomba ni mama.
Mjomba ni mama. Una huyu nani yako huyu? Huyu nani yako?
Yupo?
Huyu hapa huyu.
Huyu. Huyu mwanangu.
Mwanao wangapi?
Huyu wa kama watano.
Watano. Haya, twendeni nyumbani sasa. Inshallah. Ushawapa hela?
Eh.
Haya sawa. Ya tumefika nyumbani. Shukrani ndugu yangu, sawa? Haya.
Hili gari kubwa.
Umeona gari kubwa huyo?
Jamani. Mzee kabisa.
Gari kubwa kazeeka eh? Ah?
Shikamoo.
Wakati anatoka wewe ulikuwaje?
Kwanza sijui
Ulikuwa mdogo kabisa.
Alienda kwa nani wake, kwa dada mmoja pale Tabata kwa shangazi mwingine. Alikuja gari kubwa hapa. Hujanita.
Kumbe wewe pia ni wa Dar es Salaam. Kumbe pia ni wa Dar es Salaam. Ah.
Angejuaje kama gari kubwa?
Ndo huyu.
Mjomba karibu.
Asante.
Karibuni.
Ah, asante.
Karibuni.
Asante.
Karibuni.
Odi.
Karibuni. Apiteni basi wageni wapite.
Odi tena.
Sogea wewe. Hapa. Viatu kama hivi vingine utavikanyaga hivi. Wavivua
Yaani tufika nyumbani hapo kwa kina gari kubwa. Hapa ndo nyumbani.
Kwa kina Nasoro.
Kwa kina Nasoro, kwa anko anaitwa mjomba. Hamjambo watoto wazuri? Hatujapata hata shida. Sema miundombinu tu ya huku ndo inatengenezwa inakuwa ni vizuri.